Jambo la pili ambalo nataka kulieleza, kuna nukta za muhimu katika haya ambayo anayasema huyu kijana. Yeye ametaja kama salafi kama ni kikundi na nini. Hebu weka hiyo salafi ni kikundi, hebu tumsikilizeni.
Ni wao tu, sisi tu, wewe humo, usijiingize humu, usituchafulie peke yake. Sheikh anasema huyo, hizo ndio sifa zao. Anasema wa hadha huwa alladhi yunkar wala yumkin iqraruhu, hili ndilo linalopingwa wala haiwezekani kulikubali. Bimaana shekhe kafa na msimamo huu, yoyote ambaye atafanya salafi peke yake, mwingine yoyote atakayetofautiana naye katika rai hayumo. Shekhe anasema hili tunalipinga na wala haiwezekani kufanya nini, kulikubali jambo hili.
Na hili ndio linalopinga, hata na sisi tunalipinga. Lakini tunachokwambia wewe, anasema maana yake anasema salafi wale peke yao, yule mwingine hayumo. Wewe usitushughulishe, si salafi. Kama hivi, kama anataka kujaribu kwamba sisi ni watu ambao tuko peke yetu. Sisi kila ahlus sunna tuko naye. Na sisi kwa sababu tunajinasibisha na salafia na ni ahlus sunna wal jamaa. Kila ambaye ameshikamana na sunna, sisi huyo yuko pamoja na sisi. Wala sie kwamba huyo sie katika sisi ahlus sunna tukamsema. Hakuna ahlus sunna ambaye tumemsema si katika sisi. Lakini watu wa bid'a kweli tunasema hawa si katika sisi, na shekhe hakusudii hivyo. Mahizbi tunasema hadha hizbiyun, huyu ni hizbi, si katika sisi, na shekhe hakusudii hilo. Shekhe anakusudia wewe kuwatoa watu kwa batil. Sasa haya maneno ambayo unatuambia kwamba peke yao salafu kulifanya mtu peke yake, tukiyapima haya maneno laka au alaika, yanakutetea wewe au yako dhidi yako? Wewe masalafi wote umewaporomosha. Sasa wewe si ndo salafi peke yako? Wewe masalafi wote umewatahadharisha na kuona kwamba ni kundi na kusema ni kundi na watu wanataka. Sasa hao masalafi waliokuwa sio kundi uliwahi kuwasema wapi? Wewe peke yako. Maana hao wengine madakhila, hao wengine nani, hao wengine nani? Wewe peke yako ndiyo salafi. Sasa wewe kumbe ndio unakusudiwa. Umesahau kuliona hilo. Au tutajie uko na nani wewe katika masalafi? Upo na nani? Wewe unatuambia sisi ndio Ibn Uthaymeen anatukusudia na sisi ndio hao sio. Hasa unasema usitusulishe, wewe si katika masalafi. Wewe unatuambia sisi si katika masalafi na sisi si kikundi, hukusema maneno hayo. Sisi tukaonesha kwa maneno ya wanachuoni kwamba hawakusudii hivyo wanachuoni. Wewe umeshindwa kuonesha nani anawabidaisha watu bila ya haki. Leti maneno ya wanachuoni ya kuonesha hiyo ni salafia jadida, hiyo ni madakhila. Ukiwa hujashindwa, ukiwa umeshindwa, basi na wewe unaingia katika umo. Alafu vile vile akanisukumia vile vile na mie tayari hapo. Hebu eka akisema kuna kijana wa Madina akatumwa huyo.
Na kuna manhaji ya salafi, wajibu kufuata manhaji ya salafi, kikundi kiwekwe pembeni. Mzozo wote ulianzia hapa, mzozo wote ulianzia hapa. Waliopo Zanzibar wote, East Africa nzima, wakashindwa kujibu hii hoja. Tulijenga hoja sisi, jamani, hili kundi kama lipo na linajuzu, watu walitetee kielimu. Watu wamekaa kimya mwaka mzima, mpaka akasubiriwa mtu kutoka Madina ndo aje atetee hoja. Sasa huyo alokuja huyo ndo kaja akachafua kile, kaja kaharibu kila kitu, anazunguka, wanakwenda mbali, anapita kule, sio anataja vitu ambavyo hatuna haja navyo sisi kuvijadili. Tunachojadili kitu kimoja tu, limetajwa kundi la salafi na sifa zake zimetajwa. Sisi tutakwambia hizi sifa ni zako wewe, zote unazo wewe. Kama wewe siye, kataa, sema mimi si.
Sisi tunakujibu, tunakwambia tulikataa kabla muhadhara huu, tulikataa na tukaonesha kauli za wanawachuoni kwamba Sheikh Rabi ni katika watu wanaofuata manhaji ya sawa, na tukasoma maneno ya Ibn Uthaymeen katika hilo. Hatujasoma maneno ya imam mwingine. Huyu Ibn Uthaymeen anasema anakitahadharisha cha kikundi cha kisalafi, yeye ndio anaosema tunamuomba Allah anijalie mimi na Sheikh Ibn tuwe katika hii manhaji ya kisalafi ya sawa ambayo haiwapingi wengine katika Uislamu. Tuliyosoma haya maneno hapa. Kwa hiyo sisi sio useme nijitetee, mimi nimeshajitetea kabla kwamba sio sisi. Sasa tunakuuliza wewe, wewe jitetee, sema ndiye kielimu, jitetee, kwa sababu wewe tunakuona sasa umewabidaisha wengi katika Ahlus Sunna.
Wewe umewatoa katika usalafi wengi katika Ahlus Sunna. Sasa wale uliowatoa, ili iwe kweli, lete maneno ya wanawachuoni katika hili. Ukiwa huliwezi, basi ndiyo wewe, sio mie. Hafu jengine akasema huyo wa Madina huyo ndo anaharibu hasa, anazungumza mambo ambayo hata haja nayo hatuna. Tunakwambia ni jambo lipi ambalo limezungumzwa ambalo Waislamu hawana haja nalo? Hakuna nukta ambayo tumekujibu katika muhadhara uliopita isipokuwa ile ambayo umeisema wewe. Wewe uliisoma fatawa ya Ibn Uthaymeen ukasema kikundi hicho ni madakhila. Sisi tukaleta akwali za wanachuoni na tukakuuliza maswali ukithibitisha hicho kikundi katika kwa kauli za wanachuoni, wewe hukuweza. Huku ndo unakusudia kuzunguruka. Sasa kama unakusudia kuzunguruka, ilikuwaje wewe ukataja hiyo madakhila? Au wewe unazunguruka? Wewe huzunguruki, sisi tukikujibu ndo tunazunguruka, sio? Sisi hatujazunguruka hilo. Halafu jambo jingine akasema kwamba hii East Africa nzima, kwanza kaanza Zanzibar alafu akamalizia East Africa nzima, wameshindwa kulijibu hili jambo. Yaani kama ni swali lilokuwa gumu kweli kweli, watu wale wanafunzi wake wamuone ni shekhe kubwa ambalo limetoa swali, watu East Africa nzima imewashinda. Watu wasiwe na ghururi, watu wasijidanganye, wasijidanganye kwa bidhaa ambayo ni chache, kwa bidhaa ambayo bado haijawa kubwa hivyo vya kujinapa kama wanavyojinapa. Wewe ulikuwa ulize kwa nini hawajanijibu? Utakuta kuna mengi ambayo wewe hujajibu, watu hawajakujibu kwa sababu wamekuona wewe huelewi hicho unachokizungumza, ndio maana watu hawajakujibu. Halafu najibu mie. Kwa nini mie nimekujibu? Na mie nishakujua, na mie pia pia nakujua kama kile unachokizungumza wewe hukielewi. Kama nilikwambia maneno hayo, umechukua yale mzozo uliotokea kati ya Sheikh Rabi na Abul Hasan al-Maribi, ukasema ni fitna baina ya Ahlus Sunna, nikakuletea kauli nikakwambia kwamba wewe hukielewi kile kilichotokea. Sasa na mimi nimekujibu kwa nini? Kwa sababu sisi tumezungumza, tumesomeshana kitabu cha Usulu Da'wa Salafia, kukawa kuna mnasaba, shekhe akakataza akasema tunasikitika, kuna baadhi ya watu wanajalia salafia ni kikundi kama hivi vikundi vya Ikhwani na Tablighi. Haya ndio aliyotufanya sisi tukaweka wazi haya mambo, kuthibitisha kwamba lipo kundi la salafiyun ambao ndio kundi la haki ambalo sio lile alilotahadharisha Ibn Uthaymeen. Tupo. Kwa hiyo ndio maana tukujibu. Sasa jambo jingine ambalo amelisema, akadai kwamba atafutiwe hicho kikundi ambacho Ibn Uthaymeen amekusudia. Kwa maana tufupishe maelezo, sote tunawafikiana kwamba kuna manhaju salaf wa huwa manhajul haq, kuna manhaji ya salaf nayo ni manhaji ya haki, kila mtu anastahili aifuate. Hii hakuna mzozo kati ya sisi na wewe. La pili nataka ulifahamu kwamba vile vile kuna watu ambao wameshikamana na hiyo manhaj ambao wanaitwa salafiyun, wanaitwa ahlusunna wal jamaa. Hili pia nataka ukiri, na ukishafahamu hilo vile vile ufahamu kwamba Ibn Uthaymeen hawakusudii hawa katika hao salafiyun ambao anawataja. Kabla hatuja kujibu wapi ambao anawakusudia. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu maneno ya Ibn Uthaymeen yako wazi, anaweza akasema mtu, anasema intabih Ibn Uthaymeen, zinduka, kuna tariqu salaf na kuna firqa ambayo inaitwa salafiyun. Zinduka, kuna njia ya salaf na kuna kundi la masalafi. Haya maneno yako wazi, na kama kungekuwa hakuna kauli nyingine za Ibn Uthaymeen, basi kungekuwa kuna shubha katika hili jambo. Japo kuwa kwa watu wa haki kusingekuwa kuna shubha, kwa sababu mbele kumetajwa nini? Hizo sifa za hili kundi. Sasa tunataka tumuoneshe baadhi ya kauli za Ibn Uthaymeen anazothibitisha hili kundi la haki la kisalafi, na hakusudii kulitahadharisha hilo. Sheikh Ibn Uthaymeen katika Aqida al-Wasitiya akasema maneno haya, yukhti'u man yaqul, anakosea yule ambaye anasema inna ahla sunnati wal jamaati thalathatun, hakika ahlu sunna wal jamaa ni makundi matatu. Msikilizeni hapa, hapa tunazungumza, hatuzungumzi tarikh, tarikh tushakubaliana, tunazungumza sasa kundi la kisalafi ndio tunazungumza, lipo au halipo. Hili kundi litetewe kielimu, tunalitetea kielimu tayari hapo. Sasa anasema wanakosea wale wanaosema kwamba ahlu sunna wal jamaa ni makundi matatu. Akaanza kuyataja hayo makundi, jamani, sikilizeni kwa makini. Salafiyun wa ash'ariyun Wa maturidiyun. Kataja makundi mangapi haya? Matatu. Hapa Ibn Uthaymeen hazungumzi tariki ya salaf, anazungumza nini? Makundi hayo. Makundi yenyewe watu wanasema yapo katika nini? Ahlus sunna, kwamba salafiyun wa ash'ariyun wa maturidiyun. Akasema fahadha khata'un, hili ni kosa kusema ahlus sunna ni makundi haya matatu. Kaifa yakunu aljami', anasema kaifa yakunu aljami'u ahla sunna, vipi wote hawa watakuwa ni watu wa sunna? Wa hum mukhtalifun, na hali ya kuwa wao wametofautiana. Haiwezekani makundi haya yote matatu wakawa nini? Watu wa sunna wakati wametofautiana. Famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, nini baada ya haki isipokuwa upotevu? Wa kaifa yakununa ahla sunnati au wa kaifa yakununa ahla sunnatin, na vipi wanakuwa watu wa sunna? Anasema wa kullu wahidin yaruddu ala al-akhara ala al-akhari, wa kullu wahidin yaruddu ala al-akhar, na kila mmoja ana mradi mwingine. Haya makundi matatu vipi yatakuwa wote watu wa sunna? Kila mmoja ana mradi mwingine. Hadha la yumkin, jambo hili haliwezekani, illa idha amkana aljam'u baina dhiddaini, isipokuwa ikiwezekana kukusanya baina ya mambo mawili yenye kupingana, baina ya vinyume viwili. Ikiwa unaweza kukusanya usiku na mchana, basi na hii inawezekana, lakini kama si hivyo haiwezekani, kwa sababu haya makundi matatu wanapingana. Anasema fanaam, ikiwa inawezekana hivyo kukusanya, basi itakuwa ni sawa. Wa illa fala shakka anna ahadahum wahdahu. Hapa zingatieni Ibn Uthaymeen anachosema. Kama si hivyo, basi hakuna shaka mmoja wao katika haya makundi peke yake huwa sahibu sunna, ndiyo mtu wa nani? Wa sunna. Makundi mangapi imetajwa? Salafiyun, Ash'ariyun na Maturidiyun. Lakini shekhe anasema hapana shaka moja tu katika hilo ndio watu wa sunna. Bado hatujajua kwamba shekhe anasema masalafi ndiyo watu wa sunna mpaka sasa. Akasema faman hu, ni nani huyo jamani? Al-Ash'ariyya, je ni maashaira? Amil maturidiya au maturidiya, am salafiyya au masalafi hao? Anasema naqulu man wafaqa sunnata fahuwa sahibu sunna, tunasema aliyowafikiana na sunna huyo ni mtu wa sunna. Waman khalafa sunnata falaisa sahiba sunnatin, na atakaye kwenda kinyume na sunna falaisa sahiba sunnatin, huyo atakuwa si mtu wa sunna. Fanahnu naqul, Ibn Uthaymeen anasema sisi tunasema baada ya kupa msingi huo muhimu, sasa sisi tunasema as-salafu hum ahli sunna wal jamaa, masalafi ndio nani? Ahli sunna wal jamaa. Wala yasduqu alwasfu ala ghairihim abada, wala wasfu wa ahli sunna hawezi ukawa mkweli kwa wengine milele. Kwa katika yale makundi matatu nani ahli sunna? Salafiyun. Kwa hiyo Ibn Uthaymeen hapingi hichi kikundi cha salafiyun kilichokuwa kimeshikamana na haki ya sawa. Hili linatakiwa lieleweze na watu walifahamu. Anasema wala yasduqu alwasfu ala ghairihim abada, wala wasfu hawezi kuwa mkweli kwa wengine wasiokuwa wao milele. Walkalimatu tu'abbaru bimaaniha, na maneno yanaelezewa kwa zile maana yake. Linandhur, anasema tuangalie, kaifa nusammi man khalafa sunna ahla sunna, la yumkin. Vipi tutamwita wale walioenda kinyume na sunna ni ahli sunna? Ili haliwezekani. Wa kaifa yumkin an naqula anna thalatha tawaif, na vipi tuseme haya makundi matatu mukhtalifa ambayo yametofautiana, innahum mujtamiuna, kwamba wao wamekusanyika. Fa aina alijtimaa, iko wapi kukusanyika? Fa ahlu sunnati wal jamaa humu salaf. Ahlu sunna wal jamaa ni nani jamani? Ni masalaf. Hapa mtu anaweza akasema wanakusudiwa wale masahaba, kuna watu wababaishaji, japo kwa hisia yake yote nakuelezea magrupu matatu, mtu anaweza kusema hivyo. Shekhe akasema mu'taqadan hatta almutaakhir, yule atakuwa ni salaf kiitikadi hata yule aliyekuja mwisho. Kwa hiyo hapo sio akasema masahaba, shekhe anakusudia salafiyuna wale wanafuata usalafi, wanafuata njia ya masahaba ila yaumi alqiyama. Shekhe akasema mpaka siku ya kiyama. Idha kana ala tariqi nabii alayhi, idha kana ala tariqi nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi fa innahu salafiyun, akiwa yupo katika njia ya Mtume na masahaba yake, huyo ni nani? Ni salafi. Ibn Uthaymeen hapingi hili kundi la haki ambalo linaitwa nani? Salafiyun. Haya ni mambo ambayo tunatakikana tuyafahamu. Akasema tena, inawezekana akasema mbona moja tu hiyo, japo kwa yeye basi tunaongeza nyingine. Katika sharhu ya Al-Aqida Safarinia, Sheikh Ibn Uthaymeen akasema tena, man hum ahlul athar, ni nani wale ahlul athar, wale walioshikamana na sunna za Mtume? Humul ladhina yattabi'una al-athara, ni wale ambao wanafuata athar, wanafuata sunna za Mtume. Ittaba'u alkitaba was-sunnata wa aqwala as-sahabati radhiyallahu anhum, wamefuata kitabu na sunna na kauli za masahaba, Allah waridhie. Wa hadha la yataatta fi ayi firqa, hapa hazungumzi manhaj, anazungumza nini? Kikundi. Anasema wa hadha la yataatta, na jambo hili haliendani, fi ayi firqa, na kundi lolote, illa ala salafiyin, isipokuwa kwa nani? Kwa masalafi alladhina iltazamu tariqa salaf, wale ambao wamejilazimisha na ile njia ya nani? Ya wema waliotangulia. Kwa hiyo nataka watu vile vile wafahamu, baada ya kufahamiana kwamba kuna manhaju salaf, pia lisikimbiwe kundi. Lipo kundi ambalo limeshikamana na ile nini manhaj, ambao wanaitwa nani? Salafiyun. Na Ibn Uthaymeen katika fatawa zake hizi amelithibitisha hili kundi. Tupo jamani? Haya, sasa yeye akajaribu kuuliza swali huyu kijana kikundi, anauliza swali, tafutwe hichi kikundi, hebu mweke.
Maneno nazungumza baadhi ya watu wanaojidai kufuata manhaji ya salafi katika zama zetu hizi. Huyu anazungumza kitu ambacho kipo. Hebu tutafutiwe hichi kitu kiko wapi? Wenye sifa hizi wako wapi? Anazungumza kitu ambacho katika zama hizi, anasema sasa sifa zao, anarudia yudhallilu kulla man khalafahu walau kana alhaqu ma'ahu, wanamwita mpotevu kila atakayetofautiana naye, yoyote atakayetofautiana naye ni mpotevu, hata kama haki iko pamoja na yeye. Hivi huyu mtu nafikiri anazungumza akielewa anachokizungumza? Kule mwanzo kazungumza hivyo hivyo, na huku tena anasema hivyo hivyo. Huyu anazungumza kitu wallahi.
Naam, tosha. Kwa hiyo akazungumza hivyo kwamba wana kicho kikundi, na yeye akataja sifa. Yaani tizama, Ibn Uthaymeen ametaja sifa, ameweka wazi. Tushawafikiana kuna manhaj na kuna kikundi ambacho kimeshikamana, hicho ni cha haki. Lakini kuna watu ambao wamekosea, ambao ukiziangalia hizo sifa alizotaja Ibn Uthaymeen, hawa kiuhakika si masalafi, lakini amewaita masalafi kwa nini? Kwa sababu hapa amesema wanajinasibisha, na wao wenyewe pia wanajinasibisha kwamba wao ni nani? Ni masalafi. Katika sifa zao walizozitaja hao, akasema wanamtia katika upotevu kila yule ambaye anaenda kinyume na wao, hata kama katika haki. Sisi tunakuuliza, nani ambaye tumemtia kwenye upotevu? Hata kama haki iko kwake, tumemuingiza katika upotevu, kisa anaenda kinyume na sisi. Ni nani huyo? Kama hakuna, basi siwo katika hilo kundi. Kadhalika katika hizo sifa ambazo Ibn Uthaymeen ametaja hichi kikundi ambacho kinawashughulisha wengi, wanawabidaisha watu bila ya haki, wanawaita watu wa bid'a bila ya haki. Sisi tunakuuliza maswali, na nani ambaye tumemwita mtu wa bid'a bila ya haki? Ulete hoja na ubainishe hilo jambo. Kama hukuweza, sisi sio. Kadhalika akasema vile vile Ibn Uthaymeen, na wanaowafasikisha watu bila ya haki, yani wanawaingiza katika maasi bila ya haki. Ni nani ambaye tumemuingiza katika maasi bila ya haki? Albayina ala almudda'i, ubainifu kwa yule ambaye anafanya anadai, alete ubainifu. Kama hana, basi huyu yeye ndo anaingia mwanzo katika hicho, kwa sababu katubidaisha bila ya haki. Tupo jamani? Haya, sasa linabakia swali kwa mwanafunzi ya hii challenge ambayo ameitoa yeye, kundi gani hilo tutafutiwe? Sasa kabla ya sisi kumtafutia, tunawauliza wewe, kwani umeshindwa kulitafuta? Wewe lishakushinda? Madakhila vipi? Ndio kwanza. Njoo na kauli za wanachuoni. Salafia jadida ndio, njoo na kauli za wanachuoni. Wenzako wamethibitisha kwa kauli za wanachuoni kwamba hao sio, bali hayo makundi hayapo. Sasa wewe njoo na kauli za wanachuoni kwanza uthibitishe hili. Haya, Jengine ambacho tunachotaka kuambia watu kwamba walikuweko watu na watu washike, kwa sababu tutauliza baadaye. Kwanza hili ni kundi ambalo limekuja sasa, na ukisema kundi lilokuja sasa ina maana lazima umtaje kiongozi wao. Ukikuta masalafa wakasema hawa ndio wanaokusudia Ibn Uthaymeen, lazima tukuulize, kiongozi wao nani? Tupo hapo. Na kiongozi tunamkusudia hapa, maana yake hata akihalifu watu wako naye. Ama kushikamana na wanachuoni, hilo jambo limehimizwa hata katika usulu salafia, ni watu kushikamana na wanachuoni, lakini tunakusudia kwa batil bado wameng'ang'ana naye. Kwa hiyo hichi kikundi hichi kinang'ang'ana kwa batil. Hilo sifa ya mwanzo, mzisikize vizuri hizi sifa. Sifa ya pili ya kikundi hichi, lazima kiwe na yeye kinajinasibisha katika nini? Usalafi, yani kiwe kinasema na mimi ni salafi. Kwa hiyo tusije tukawasingizia masufi. Masufi aslan hawasemi sasa hivi, tusije tukawaingiza hawa, sio tupo. Sifa nyingine, wawe wanawabidaisha watu bila ya haki, wanawabidaisha ahlus sunna bila nini? Ya haki. Hii ndiyo sifa nyingine. Sasa ni kikundi gani ambacho kina sifa kama hizi? Jawabu la ujumla, Ibn Uthaymeen rahimahullah hakukitaja hicho kikundi, lakini ametoa nini? Sifa zake. Kwa hiyo hakitodhibitiwa kwa kikundi fulani. Kila ambaye atakayekuwa na sifa hizi basi ataingia katika hiyo sehemu. Jambo ambalo limeelezewa kwa sifa, huwezi ukalifanyia takidi ukasema ni hawa, kwa sababu ukisema hawa akitokea mwingine je? Na wewe ushasema hawa, tupo hapo, useme wapi hao? Sifa zake ndio hizi. Ukimkuta mtu ana sifa hizo, basi ndiyo hao. Tupo jamani? Hayo ndio masala ambayo haya kuna challenge hapo ya kuisema, lakini tutamtolea mfano wa vikundi ambao vina sifa kama hiyo, sababu alitutaka hilo na akatulazimisha, kwa sababu anaona sisi kule alikotulazimishia tumekimbia. Sasa akaja na swali jingine, wako wapi? Sasa hivi anawatafuta, wako wapi? Asi sie tutamuonesha hao ambao wanakusudiwa ni wapi katika hili jambo. Na je, kuna kikundi kweli kipo kina sifa kama hivi katika vikundi vya sasa? Sisi tunaanza kukitaja kikundi kimoja ambao tunakiona kina sifa hii, ambao kinajiita salafi, alafu vile vile kinawabidaisha watu bila ya haki na kinaingiza watu katika upotevu bila ya haki na kimeshikamana na imamu wao maalum. Hichi tutakitaja Haddadia. Hichi kikundi ni nini? Al-Haddadia. Na kikundi kinaitwa Haddadia. Hichi Haddadia ukiziangalia sifa zake basi hazitoki katika sifa hizi. Haddadia hawatoki katika hizi sifa ambazo amezitaja Ibn Uthaymeen, ni sifa ambazo ziko wazi. Hasa kabla hatujasema hichi kikundi, tunakufundisha namna ya kuthibitisha vikundi kisomi, sio unarumbua rumbua jadida madakhila kwa wewe akili zako. Sisi tumesema kuna kikundi kinaitwa Haddadia, tuwaulize wanachuoni kipo. Aliweka taaliki katika hii Al-Ajwiba Al-Mufida Al-Asilati Al-Manahij Al-Jadida, Abu Furaihan amezungumza akasema, wa hunaka naw'un akhar min at-ta'n fi al-ulama sami'nahu kathira min firqati al-Haddad. Na kuna kundi, kuna aina nyingine ya kuwasema vibaya wanawachuoni ambao tumeisikia sana katika kundi ambalo linaitwa Al-Haddad, nisba ila Mahmud Al-Haddad Al-Misri, ambayo ni nisba ya huyu bwana Mahmud Al-Haddad Al-Misri, Nazilu al-Madina Al-Munawwara. Maana sija akasema Ibn Uthaymeen kazungumza Saudia. Nazilu al-Madina Al-Munawwara, Misri ni jinsia, lakini ameishi pale Madina sabiqan. Akasema waqad mawwa. Almuhim, tumethibitisha kwamba hili ni kundi na muasisi wake ni nani? Mahmud Al-Haddad. Itabakia mambo mengine ya kuyazingatia. Mambo mengine ya kuyazingatia, je, Haddadia wanasema wao ni katika Ahlus Sunna? Hili ni jambo jingine. Jambo jingine, Haddadia wao wanasema ni katika Salafia. Anasema Abu Furaihan, Katika hii Al-Ajwiba Al-Mufida kurasa 234 katika taaliki yake chini ya hii anasema laqad nabatat nabitatun tadda'i salafiyata, kimekuja kijikundi, kuna muoto ambao umetokezea, kuna kijikundi kimekuja kimezuka, tadda'i salafiyata, kinajidai nini? Ni masalafi. Wasalafiyatu minhum bara, na masalafi wako mbali na kikundi hichi. Tunafahamiana jamani? Kwa hiyo hichi kikundi kwamba usalafi kinadai hakidai? Kinadai. Kikundi kipo hakipo? Tumethibitisha kipo. Masalafi wale walioshikamana na haki wanaepukana na kikundi hichi, na maana hichi kimejinasibisha na nini? Na batil. Anasema watatamathalu fi qaidiha Mahmud al-Haddad, na kipo katika kufuata mlengo wa kiongozi wake ambao ni Mahmud al-Haddad, na kiongozi wake huyo alladhi sabaqa dhikruhu, ambao imetanguliwa kutaja. Anasema hichi kikundi, anasema fa asbaha hammuhum, ikawa lengo lao kubwa hichi kikundi at-tanqib, ni kutia dosari na kukosoa an hafawati al-aimma al-kibar al-a'lam wal-muhaddithin al-muhaqqiqin. Lengo lake ni kutia dosari na kukosoa makosa walokosoa wale maimamu waliokuwa wakubwa, waliokuwa nembo, na watu wa hadithi waliokuwa wa haki. Ina maana kikundi kinajidai salafi, lakini kinawakosoa watu wa nini? Watu wa sunna. Sababu maima, yani tukisema maima ndo tumefanya ablagh katika hicho kinachodaiwa. Wakiwa wanakosoa maima, ina maana wanawakosoa masalafi, hawa maima ni masalafi. Tupo hapo eh? Kwa hiyo ndio hawa mahaddadia wamelifanya hili na wakawa wanawakosoa, bali wakafika hawa mpaka wakamuingiza katika bid'a. Ibn Uthaymeen huyo anayosema haya maneno, wakamuingiza katika bid'a Albani rahimahullah, rahimahumullah jamia, wakamuingiza kadhalika na Ibn Baz katika bid'a, bali wakamuingiza katika upotevu, wakawaingiza katika upotevu hawa wanachuoni. Kadhalika katika waliokuwa nao, katika haya waliokuwa nayo ambao ameyataja Abu Furaihan, akasema katika hizo sifa zao, maana ametaja sifa nyingi, ametaja sifa nyingi za hawa watu. Katika hizo sifa alizozitaja kwamba wao wanalazimisha watu, katika anayosema Mahmudul Haddadi kwamba lazima yule ambaye kwanza amewabidaisha wale ambao wanawasia watu na ile sharh ya aqida alwasitia, kadhalika na wale maimamu ambao walikuwa kila alikuwa hambidaishi Ibn Hajar, hambidaishi nani Nawawi, hawa wote wamewaingiza katika bid'a wakati sio msimamo wa haki, wakawaingiza katika bid'a. Kwa sababu anasemaje? Kwa sababu anasema Ibn Hajar na Nawawi wametokezea katika washaira. Sasa kwa nini wasibidaishwe? Kwa kila alikuwa hajambidaisha wakambidaisha. Kwa hiyo wakawabidaisha watu wa sunna kwa sababu hiyo, bali wakawa wanaanza durusu zao lazima kwa kujiweka mbali na hawa wanachuoni, na sio wafata katika hilo wanambidaisha. Kwa hiyo hizi sifa zote ukiziangalia unazikuta katika hili kundi lipo. Sasa kama unataka mfano, maana sisi tunakwambia kundi lenyewe ndo hili. Sisi tunakwambia sifa alizozitaja Ibn Uthaymeen zinaendana na hili kundi, sababu kundi amelitaja na sifa zake amefanya nini? Amezitaja. Sasa ukitaka mfano, tunakwambia mfano hao mahaddadia wamewafanya taani ya Ahlus Sunna na wale wote wanaowatetea wale Ibn Hajar na Nawawi wamewafanyia taani na wamewabidaisha. Na bali Mahmudul Haddadi yeye anasema mtu hawezekani akawa mtu wa sunna mpaka asome vitabu vya aqida vyote ndio atakuwa mtu wa sunna, lakini kama hajasoma huyu si mtu wa sunna. Ina maana hii ni kuwabidaisha watu bila nini? Bila ya haki, na mambo mengine katika ambayo wamesema. Almuhimu nadhani itakuwa katika hili itakuwa imetosha. Haya, jambo jingine ambalo tunataka kulisema, tunataka kuzidisha msumari katika hili ambalo tumelisema na tushakiona hicho kikundi ambacho ni kikundi ambacho kwanza cha batil, sio masalafi aslan, lakini Ibn Uthaymeen amewaita kwa sababu ya kujinasibisha kwake. Sasa Ameashiria ishara kwamba hichi kikundi ni mabdakhila huyu, na tukamkataza katika muhadhara uliopita. Sasa tunazungumza tena, tunarudi kufanya tarkizi. Hivi kweli hii dawa ya Sheikh Rabii inazingatiwa kama alivyozingatia huyu kijana kwamba ni ile dawa ambayo Ibn Uthaymeen alisema ni ya batil, au wanachuoni wanasema ni ya batil? Swali liliulizwa kwa Sheikh Fauzan. Sisi kawaida yetu hatupendi kuwasemea wanachuoni na kuwatangulia. Aliuliza Sheikh Fauzan. Sheikh Fauzan yuko huko mamlaka, yeye anazijua hali za maduati, anazijua hali za maimamu, anazijua hali za wanachuoni, sio wewe kijana. Sisi tuna. Aliuliza Sheikh Fauzan, arju an tubayyina lana alqawla fi ulamai almadina, tunatarajia Sheikh Fauzani utubainishe kauli katika hawa wanachuoni wa Madina. Tupo hapo. Wa a'ni bihim, huyo muulizaji swali akalipeleka sasa na kusudia kwa hawa wanachuoni wa Madina, man yad'una bisalafiyin, wale wanaojidai masalafi. Yani mswali mtu anamuuliza Sheikh Fauzan, nataka utuwekee wazi kauli kuhusiana na wanachuoni wa Madina, wale ambao wanajiita masalafi. Fahal hum ala sawabin fima yaf'alun, je, wao wapo katika sawa katika kile wanachokifanya? Maana huyu kijana anatuambia hawapo katika sawa, wanawapoteza watu bila dalili, wanawaingiza watu katika bidaa bila dalili. Sasa anasema je, wao wako sawa kwa kile wanachofanya? Awdhih lana alhaqa fi hadhihi almas'alati, tuwekee sawa, iweke wazi haki katika haya masala. Jamani, hawa wanachuoni wa Madina washatutatiza sie, unasemaje we imamu? Sheikh Fauzani akasema ulamaul madinati, wanachuoni wa Madina, ana ma a'rifu anhum illa alkhaira, mimi sijui kwa wao isipokuwa kheri. Sheikh anasema hivyo. Hapa aliposema ulamaul Madina, Abu Furaihan taaliki zai, kwa sababu ni katika wanafunzi ambao wa Sheikh Fauzani wamekaa kwa Sheikh Fauzani. Katika taaliki anasema Abu Furaihan, almaqsudu bihim, wanaokusudiwa hawa wanachuoni wa Madina. Maana huyu aliyokuwa liswali linaulizwa yupo na anafahamu wapi kitu gani ambacho kinaulizwa. Anasema almaqsudu bihim, kinacho wanakusudiwa hawa wanachuoni wa Madina, kullan min almashayikh, wote wale katika mashekhe. Tayari hapo eh? Hawa anasema kullan, hivi hivi ndio ilivyoandikwa. Anasema hao, akaanza kuwataja hao, Muhammad Aman al-Jami, wanaokusudiwa hapo wanachuoni wa Madina ndio huyo Muhammad Aman al-Jami rahimahullah, wa Rabi'u ibn Hadi al-Madkhali. Na nani jamani? Rabi'u ibn Hadi al-Madkhali ndio hao wanaokusudiwa katika wanachuoni wa Madina. Wa Ubaidul Jabiri, na Ubaidul Jabiri na wanakusudia, na akataja majina mingi katika wanachuoni kina Ali al-Faqi na wengine wengine, lakini mahallu shahid Sheikh Rabi na yeye pia yumo. Kwa nini Sheikh Abu Furaihan anasema hivyo? Anasema hafidhahumullah, Allah hifadhi, walladhina kana lahumul fadl ba'da Allah, kwa sababu kulikuwa kwa wao kuna fadhila baada ya Allah, fi tabsiri alkathirin min talabati alilm, katika kuonesha wengi katika wanafunzi bihali firqati alikhwan almuslimin, ile hali ya hili kundi la Ikhwan almuslimin. Pindi kile watu wamepambana, yeye anasema anapanga kweli kweli nokikata, watu walikuwa wamepambana kuonesha ubaya wa hili kundi. Akasema waraddi ala qiyadatihim huna wa hunaka, na kuwaradi wale viongozi wa Ikhwan Muslim huku na kule, kila akionekana radi, kila akionekana kiongozi wa Ikhwani radi. Hawa ndio wanaokusudiwa na hapa. Sasa sisi ufahamu wetu tunauweka kwa wanachuoni, kila tunachokutolea tunakutolea kwa wanachuoni. Wewe usituletee mambo yako ya kiakili akili, hizi akili kila mmoja yuko nazo. Anasema wa annahum, Sheikh Fauzan, sasa tunarudi kwa Sheikh Fauzan alipoulizwa kuhusiana na wanachuoni wa Madina ambao na Sheikh Rabi tumesema ni katika hao, anasema ulamaul madinati ana ma a'rifu anhum illa alkhaira, wanachuoni wa Madina mimi sijui kwa wao isipokuwa kheri. Wa annahum aradu an yubayinu linnasi alakhtaa, na wao walikusudia kubainisha kwa watu makosa, allati waqa'a fiha ba'dhu almuallifin, ambayo wameingia katika makosa hayo baadhi ya waandishi, Au baadhi al-ashkhas, au baadhi ya watu, min ajli nasiha linnas, na wanabainisha watu, wanabainisha haki kwa baadhi ya watu au kukosoa baadhi ya waandishi, min ajli nasiha linnas, kwa ajili ya kuwanasihi watu. Huyu ndo imamu anavyosema, tofauti na anavyosema huyu kijana. Akasema wama kadhabu ala ahadin, tayari hapo, wala hawakumsemea uongo yoyote. Haya anazungumza Sheikh Fauzani, sio sie. Sheikh Rabii hakumsemea uongo mtu katika anachomfanyia naql, hakuna yoyote. Anasema wa innama yanquluna alkalam binassihi muwathaqan bisahfa waljuz'i wassatri, lakini wakiwaradi wananukuu maneno kama yalivyo, hali ya kuyadhibiti na karatasi na juzuu mpaka mstari wangapi kasema hivi. Hawakumsemea uongo mtu. Sheikh Fauzani anasema hivyo. Irji'u ila ma naqaluhu, hebu rejeeni kwa yale ambayo wameyanukuu. Vitabu vyao vipo, wewe unasema wanawabidaisha watu kwa batil, hebu rejea katika vitabu vyao, vitabu vyao walivyonukuu vipo, rejea hapa. Akasema sivyo, huyu huko anasema hivi. Fa in kanu kadhibin, wakiwa ni waongo, bayinu lana jazakumullahu khaira, wakiwa ni waongo tubainishieni, Allah akulipeni khairi. Na haya tunawadai pia, na yeye tunamwambia atuletee nukuu, atuletee wapi watu wamebidaishwa kwa batil, atuletee wapi watu wameingia katika upotevu kwa wameingizwa katika upotevu kwa batil, atuletee wapi watu wameshikamana na imam kibatil, atuletee awabainishie watu. Na akifanya hivyo jazahu Allahu khaira. Nahnu ma nardha bilkadhib, Sheikh Fauzan anasema sisi haturidhii uongo. Raji'u kutubahum, rejeeni vitabu vyao. Unquduha, vikosoeni. Maanake kielimu, sio unakaa unapiga kelele tu msikitini, anapanga lake anapanga lake. Lete kwa elimu. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Hatu li naqlan wahida. Sheikh Fauzan anatoa challenge, sio challenge za huyu jamaa. Hatu li naqlan wahida, nileteeni nukuu moja tu. Kadhabu fihi, wamesema uongo katika nukuu hiyo, au qasaru fihi, au wamefanya madosari katika hilo jambo. Wa ana ma'akum ala hadha, na mimi nipo pamoja na nyinyi katika hili, mkiweza kulileta mimi niko pamoja na nyinyi. Nafasi hiyo umepewa ya fata. Sheikh Fauzan anasema amma an taqulu linnas, na ndio alichokifanya huyu bwana, ama kuambia watu uskutu, nyamazeni kimya, watrukul batila, na acheni batil, wala taruddu alaihi, wala msiradi ile batil, wala tubayinu, wala msibainishe. Hadha ghairu sahih, hili si la sawa. Haki ibainishwe na watu wa batil waambie ni watu wa batil. Almuhim iwe kwa haki, sio kusema maneno haya iachwe katika mchezo huu. Hadha kitmanun lilhaq, hii ni kuificha haki. Akatoa aya ya Allah, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Halafu vile vile akatoa aya nyingine, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Anasema nahnu nara al-akhta wa naskut, sisi tuone makosa alafu tunyamaze kimya. Yani anaonyesha kwamba maulama wa dini wako pamoja nao katika hayo makosa wanayoyatoa, na haiwezekani sisi tuone makosa alafu tunyamaze kimya. Wanatruku nnasa yahimun, na tuache watu wanatangatanga hawajui la haki lipi. La, hapana. Hadha ma yajuzu abada, jambo hili halijuzu milele. Yajibu an nubayina alhaqa min albatil, inawajibisha ibainishwe haki kutokana na batil. Radhiya man radhiya wa sakhita man sakhita, aridhia atakayeridhia na achukia atakayechukia. Haya maneno yako wazi kabisa, dawa ya Sheikh Rabii haipo hayo ambayo umemzulia wewe. Lakini vile vile kuna makosa ambayo yanajaribiwa vile vile kufanyika katika hii fatawa ya Sheikh Ibn Uthaymeen, kama kwamba kuna watu wanaona kwamba kujalia kundi katika hili kundi La kisalafi, sasa tunazungumza hili kundi la haki likawa lina alama na misingi, wengine pia wanajalia huu ni katika hizbi. La, Ibn Uthaymeen vile alivyosema kwamba sio kujalia kikundi maalumu, sio kikundi cha kisalafi maalum ambacho kina alama zake na kina nembo zake ambazo asiyekuwa hayumo. Ibn Uthaymeen anachokusudia alama ambazo sio alama za nani? Za watu wa sunna. Tupo jamani? Kwa hiyo ipo vile vile hichi kikundi cha haki kina alama zake ambazo yurafuna bisimahum, wanajulikana kwa alama zake. Li ahli sunna simatun wa alamat, ahlu sunna wana nembo zao na wana alama ambazo zinajulikana. Kwa hiyo wewe, mfano tutakuuliza, ikiwa wewe unasema lipo kundi la ahlu sunna la haki na kuna watu wengine sio watu wa sunna, umemwezaje kumpambanua huyu ukasema si mtu wa sunna? Si kwa kuangalia alama, si kwa kuangalia nembo fulani ambayo hizi ndio nembo za watu wa sunna na kuna misingi ambayo hii ndio misingi ya watu wa sunna. Pia na hili vile vile liwe tanbihi kwa watu katika hii fatawa ya Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen tunasema aslan anazungumza na kikundi ambacho sio masalafi, lakini kinajinasibisha na salafi kinini? Kibatil. Kwa hiyo hata hizi alama akizitaja anakusudia ni zile alama ambazo wamejiwekea wenyewe, sio alama za nini? Za ahlus sunna. Ama wewe tukikwambia sio, kwa sababu umekhalifu manhaji salaf kwa msingi huu na msingi huu wa sunna, huwezi ukasema sisi tumejifanyia nini kikundi, bali hii ndiyo sawabu. Na ahlus sunna tangu na tangu na tangu wanapambanua hivyo baina ya watu wa sunna na watu wa nini, wa batil. Tupo jamani? Kwa hiyo hili vile vile lieleweke. Jambo jingine, tanbihi vile vile katika hii fatawa ya Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen ametaja makundi salafiyun, ikhwaniyun na tablighiyun. Ameyataja haya makundi salafiyun, ikhwaniyun na tablighiyun, akayaambatanisha pamoja. Lakini Ibn Uthaymeen ametoa sifa za hawa salafiyun ambao anafanya nini, anayewakubali. Kwa hiyo si jambo la kiusomi na sio sawa wewe ukayaachia maneno ukasema makundi katika makundi yaliyokuwepo ni salafiyun, tablighiyun na ikhwaniyun, mpaka ubainishe salafiyun hawa ni wakusudia wale salafi wa batil, na lipo kundi la haki ambao ni salafiyun wa sawa. Na haya si maneno yetu tunayosema, bali wanachuoni wametoa tanbihi hii. Ngoja tuyasome maneno ya Sheikh Muhammad Aman Al-Jami. Anasema Sheikh Muhammad Aman Al-Jami, la tataraddadu fi ma'rifati salaf, msiwe na kusita katika kufahamu salaf, wasalafiyin, na katika kuwafahamu nani masalafu. Usio na mashaka salafiyun salafiyun, usiwe na mashaka. Sheikh Muhammad Aman Al-Jami anasema lianna fi hadhihi al-ayyam, kwa sababu katika masiku haya, anasema hadhihi al-ayyamu as-sa'ba, au tunaweza kusema hadhihi al-ayami as-sa'ba, sababu ni badali ya huko, haya masiku ambayo ni magumu. Sheikh anasema msio na taraddad kusema nyinyi masalafi, msio na taraddad na kuwajua masalafi, kwa sababu katika haya masiku ambayo ni magumu, baadhi nnasi yadhauna as-salafiyina ma'a al-ahzabi al-muhdatha, baadhi ya watu wanawaweka masalafi pamoja na makundi ambayo yamefanya nini, yamezushwa. Wayatabirunahum hizba, na wanawazingatia wale masalafi ni manini, ni mahizbi. Kwa hiyo msitaraddad, salafi ndiyo. Akataja hayo makundi ambayo wanayaweka, hizba al-ikhwan al-muslimin, hizba as-salafin, hapa tunasema kwa qata vile vile, hizbu al-ikhwan al-muslimin na hizbu as-salafiyin, hizbu at-tablighiyin. Wanaweka katika makundi hayo ikhwan al-muslimin, tablighiyun, na wanasema vile vile kuna kundi la salafiyin, wa hizbu sururiyin, na vile vile kundi la sururiyin. Wa anta mashin, alafu anakuambia na wewe endea kama hivyo, ukitaka taja kama hivyo makundi, ukiambiwa salafiyun, ikhwaniyun, tablighiyun, sururiyun. Anasema shekhe, hadha khata'un, hili ni kosa. Taksimun khati'un, ni kigawanyo cha makosa. As-salafu hum ashabul khati, masalafu ndio wale watu waliokaa katika ile njia ya sawa aliyochora Mtume. As-salafiyuna humul baquna ala dhalika al-khati, masalafi ndio wale waliobakia katika hiyo njia.
Alkhattu ala almanhaji walaisu bihizbin, ule mstari ambao upo katika manhaj na sio kundi. Anasema hizbun anshaahu insan, kundi ambalo amelianzisha mwanadamu muayyan, aliyekuwa maalum. Huwezi kufananisha salafiyun ukaanza kutaja na tablighiyun ukaanza kutaja na nini sururiyun, ikhwaniyun. La, fi waqtin muayyan, tena katika wakati maalum. La, ili jambo hapana. Bal manhajuhum, bali manhaji yao hawa salafiyun, imtidadun limanhaji salafihim, ni kuendeleza yale manhaji ya nani, ya wema wao waliotangulia. Liannahum muntasibuna ilaihi, kwa sababu wao wanajinasibisha na njia hiyo. Lidhalika min alkhata, kwa ajili hiyo ni katika kosa. Inda taksimi nnas, wakati wa kugawanya watu, hadhihi alayam, katika masiku haya. Anasema ja'alu salafiyina hizban min alahzab, katika makosa ni kujalia masalafi ni hizbu katika makundi. Anasema hadha khata'un, hili ni kosa. Walakinna alahzaba, lakini makundi, humu alladhina tafarra'u min alkhat, ni wale ambao walioacha wakajipita pita katika ule mstari wakapita sehemu nyingine. Tarakul khatta raisiyya, wameacha ule mstari wa msingi aljada, uliozoeleka. Wa kharaju ila buniyati tariq, wakaelekea katika vijia vya kando. Hawa ndiyo makundi. Ama salafiyun waliosimama hapa hawaiti kuwa ni kundi. Anasema haulai humul ahzab, hawa ndiyo makundi. Alladhina yanbaghi an yakunu mahalla albahthi, ambao hawa ndio inatakikana iwe ndiyo sehemu ya nini, ya bahthi. Ukitaka kupekua makundi, katafute ikhwaniyuna huko, katafute sururiyuna, katafute tablighiyuna, fanye bahthi. Lakini salafiyuna sio kundi. Tayari hapo anasema hawa ndio ambao inatakikana iwe kwa wao ndio mahali ya bahthi, haya makundi mengine. Liyurafa ma ladaihim min as-sawabi wal khata'i, ili ipate ijulikane yale waliokuwa nayo katika usawa na makosa. Amma salafiyuna as-sadiquna, ama masalafi wa kweli, alladhina fahimu, ambao wamefahamu, wattaba'u, na wakafuata, la mujarrada lintisab, sio kujinasibisha tu, ambapo kule alikuwa akipinga nani? Ibn Uthaymeen. La yadkhuluna fil ahzab, masalafi hawa hawaingii katika nini? Katika makundi. Hili pia vile vile tunamfahamisha asiachie maneno, na haya vile vile ameyazungumza vile vile Sheikh Abdul Karim Dibarjas al Sheikh Abdul Salam Dibarjas al Abdul Karim. Anasema mwingine katika mashekhe aliona kwamba hili ni kosa kuweka salafiyuna na matablighi na ikhwan. Anasema aqul, mimi nasema, walilasaf, na kwa masikitiko. Haya maneno haya anasema katika usulu da'wa as-salafiyya, na huyu ni katika wanafunzi wa Ibn Uthaymeen. Haya ni mashaka ya mtu kuzungumza kitu ambacho hakieleweki. Anasema walilasaf, na kwa masikitiko, yujadu man ja'ala as-salafiyata hizban ka hadhihi al-ahzab, kwa masikitiko wako ambao wanajalia kwamba salafiyya ni kundi kama haya makundi. Makundi gani? Huko nyuma alitaja akasema, wa min hadhihi aljamaati jamaatu al-ikhwani almuslimin wa jamaatu at-tablighiyin, au tunaweza kusema jamaati al-ikhwani almuslimin wa jamaati at-tabligh wa hizb at-tahrir. Katika hayo wa min hadhihi aljamaat, na katika haya makundi jamaatu al-ikhwani almuslimin ni kundi la ikhwani almuslimin wa jamaatu at-tabligh na hizb at-tahrir. Haya makundi ameyataja. Sasa anasema la kuna watu kwa masikitiko wanaofanya masalafi ni sawa sana makundi haya. Sheikh akasema wayujadu man yas'a ila ja'ali salafiyati ka hadhihi al-ahzab, na wanapatikana wale wanaohangaika hasa kulifanya salafi ni kama haya makundi. Kama huyo kijana anahangaika kweli kweli, sababu wale watu wa haki ndio wanaoingiza katika kauli ya Ibn Uthaymeen, wala zuran wa buhtana. Anasema fanahnu nabrau ila Allah subhana, sisi tunajikinga kwa Allah min hadha sani, na kitendo hichi. Wa na'udhu billahi min sharri hadha alfa'il, na tunajikinga na Allah na shari anayefanya haya. Haya ndiyo maneno ya wanachuoni, na ukitaka kuyahariri maneno basi uyahariri kwa mujibu wa wanachuoni walivyoyazungumza. Nadhani nukta hii hata watu watakuwa wameelewa, au kuna mtu alikuwa hajaelewa?
Nukta hii itakuwa watu wameelewa. Kwa hiyo tumemaliza nukta hii, lakini huyu mtu wetu ni anzun wa intarat. Huyu mtu wetu ni wale Waarabu walikuwa wakibishana, mmoja anasema yule mbuzi, mwingine anasema yule kunguru, yule mbuzi, yule kunguru, mbuzi yule, yule kunguru humuoni kwa mweusi yule. Basi wakakaribia pale, kukaribia akaruka kunguru yule, akaambia si nilikwambia huyu kunguru? Basi yule bwana akasema anzun wa intarat, yule mbuzi hata kama karuka. Sasa na mtu wetu yeye yuko pale pale, kwa sababu kashaitakidi hicho kikundi ni nani? Madakhila. Hicho kikundi nani? Salafia Jadida. Na yeye hana hoja ya kuileta akathibitisha hilo, lakini kashika hapo hapo, kashika natoa challenge, natoa challenge. Sisi hatuna habari na challenge za namna hii ambazo ushaitakidi, kwa sababu katika misingi ya kielimu kwanza unatakiwa utafute dalili kabla hujaitakidi, kwa sababu kuitakidi alafu unatafuta dalili hivi unapotea, kwa sababu utalazimisha yale yako yawe vile vile, kama ulivyoona umeona haya tuliyosoma wote, analazimisha lazima haya mambo yarejee kwetu sisi. Wa anna lahu hadha, naye hawezi wapi na wapi hilo jambo hilo yeye kulipata. Kwa hiyo sisi hatuna hiyo challenge yako, tunasema inaweza ikafika hata kiyama hatujajibu kwamba lazima tutaje kwamba hao ni madakhila. Huko hata itafika kiyama huko sisi hatujafika. Na katika kadhia za as-salaf was-salafiyuna tutakuwa tumeishia hapa, na anotaka ziada tumetoa daura hapa nzima, jawazu lintisabi ila salafia waraddu ala man ja'alaha hizba, tukaizungumza na tukaweka na kauli nyingine za wanachuoni. Mtu arejee katika ile risala ataona uwazi wa hilo jambo, naona wadhihun wadhihun jidda, lakin liman anara Allahu qalbahu, kwa yule ambaye Allah amemtia nuru moyo wake. Sasa hiyo nukta ya mwanzo ambayo amezungumza na ambayo tushamaliza.